Ni saa 10 na 22. Ya Johnte ndio ameniamsha. Tulikuwa tumepanga kwenda Naivasha na yeye. Ameniamsha mapema sana. Nilikuwa naenda job huko na pia yeye alikuwa amesema anataka kwenda kusalimia watu wa Naivasha nikifanyanga job yangu. So nataka tuende Naivasha na Johnte. Na ndio huyu hapa.
Ya guys, watu wa Naivasha na kamizo. Nina ujango. Ya sole lakini kwa kukuanzisha tena.
Hakuna shida, nilikuwa naenda job huko bado. Nini? Nikusaidie? Haya. Sasa una brush nini na una meno?
Si harufu. Si mdomo inanuka.
Okay.
Haya, ni hivyo. Hebu ninusie.
Iko sawa.
Twende Naivasha.
Johnte, nasikia nikiwa safe, nikiwa na afande.
Hakuna mtu anaweza kuuliza. Alafu plus niko na mchuno unacheki.
Twende pale kwa pikipiki.
No, sawa. Nani anatubeba? Oh, ni wewe. Niaje nato? Serika stage.
Haubebangi hiyo shimo siku hizi?
Eh?
Haubebangi hapo siku hizi?
Nabebianga tu hapo kwa nini?
Sikuonangi.
Ni tushughuli na napatanga saa zingine naenda na huku Gikomba, sasa unaona tu bado si ati ni.
Naamini unayo, hata kama sio leo wala kesho. Mimi wako mama, nawe wangu sheri mama, mbona hivyo mwenzangu mama, waniacha kisa nini? Oh bibi.
Eh? Usio mtoi. Unaita nani mtoi? Susu nipeleke uraino. Sawa.
Nani tena?
Si nini?
Cha mchezo wewe.
Nini kona kususu nini?
Hii asubuhi yote.
Wacha mchezo.
Johnte, umesema unataka kukojoa.
Nasikia kukojoa, nipeleke uraino. Uraino. Oe, sasa nisi liti nini afande? Jamaa nataka nilite choo. Huko ndani nimekazwa. Ni siwezi lita choo afande. Oh, excuse. Excuse. Nakuja kukojoa. Oe. Ninaingiza na fans wangu nataka kwa uraino.
Johnte, sasa tuende kwa stage ya Naivasha.
Hello. Tunaenda kwa stage ya Naivasha sasa. Hii area ya bus station kuna nini? Niko city. Niko city. Ndio kuingia njia. Kuna hii stage inaitwa Kasese hapa. Sijui kama iko na watu.
Hiyo haijangi haraka. Okay, twende tuangalie ile ingine inajitangaje? Ile iko pale OTC. Rada rada. Kofiti. Naivasha ni ngapi?
Kuja.
Naivasha ni ngapi?
Ni haka kana uliza, uliza.
Si ndio, si nini nauliza?
Bunduki.
Naivasha, wacha kushika bunduki, nitakupiga ya rasa.
Wewe, upige nani?
Hebu salimia na fans kwanza. Si useme kitu, kwani mtu amemtotea?
Kwani?
Wacha ni sisi ndio nakuona, wewe unaniona? Wewe unaniona? Mimi nakuona kutoka chini mpaka juu, na uvae shiki viatu utasikia baridi. Rada. Wadai aje? Wadai aje? Rada. Rada. Kofiti. Enze. Sisi jani, sisi jani, sisi jani, sisi jani. Wacha nipite, wacha nipite. Wacha afande apite. Wacha tulite gari. So guys, tunaenda Naivasha na hizi. Zinajiita NNUS. Hiyo ndio tunatetea nayo mpaka na Naivasha. Niko fiti. Wadayaje risasi? Guys, tuko hapa OTC hata opposite na Thai Supermarket. Yeah, tunaenda Naivasha na hizi gari zinajiita NNUS. Nadhani aje? Ndio hiyo. Rada kijana. Umerauka? Kuja uniongeleshe kidogo. Kuja uongee na mimi. Kuja unisalimie. Kwa nini? Unaniogopa?
Ngota ngota.
Hii ni aje?
Poa poa.
Kofiti?
Niko fiti na uko aje?
Kofiti, ninaenda Naivasha.
Vasho vasho.
Sister.
Uko aje, uko aje?
Salimia na sans.
Uko fiti?
Kadhani aje?
Ndio huyu Kadhe. Anaitwa Kadhe Brown.
Kofiti?
Niko poa.
Usistuke sana.
Usisituki.
Eh.
Wewe unaenda wapi?
Naivasha.
Naivasha.
Si ndio?
Aya.
Fanya nini?
Ndi.
Brother yako anaitwa Mondi. Wewe wacha.
Kwa anaitwaje?
Wewe wacha.
Anaitwaje?
Mimi sijui. Brother yako sio Mjaka.
Ni mkabila gani?
Ni Mkikuyu.
Kudaidai kodi hapa kama maaskari.
Ndio tumetoka. Ndio tunatoka. Tumeanza safari. Ndio yako Kadere. Kadere ako serious.
Ushauri wangu kwa vijana, msifanye mambo kwa pupa, mjiepushe na tamaa za dunia hiyo. Fanyeni mambo kwa mipango, sio hiyo hiyo. Uwezo wako ni mdogo, watamani mambo makubwa. Maovu mengi hufanyika juu ya tamaa zisizo na mipango. Ulicho nacho ndio chako, ujivunie na uridhike nacho. Wachae, wachae, wacha tamaa kijana, tamaa mbaya ndiyo chanzo cha maovu. Watu wengi wamepotea gerezani juu ya tamaa, wengine hata vifo. Yote hayo juu ya tamaa. Uwezo wako kimaisha auruhusu uwe na gari, vipi leo watamani uwe na ndege kijana? Uwezo wako ulio nao uwe na mke mmoja. Ushauri wangu kwa vijana, msifanye mambo kwa pupa, mjiepushe na tamaa za dunia hiyo.
Fanyeni mambo kwa mipango, sio vilio.
Hello.
Uwezo wako ni mdogo, watamani mambo makubwa.
Hello.
Maovu mengi hufanyika juu ya tamaa zisizo na mipango. Ulicho nacho ndiyo chako, ujivunie na uridhike nacho. Wachae, wachae, wacha tamaa kijana, tamaa mbaya ndiyo chanzo cha maovu. Watu wengi wamepotea gerezani juu ya tamaa, wengine hata vifo. Yote hayo juu ya tamaa. Uwezo wako kimaisha auruhusu uwe na gari, vipi leo watamani uwe na ndege kijana? Uwezo wako ndio nao uwe na
Kidimayu, kidimayu, kidimayu kene samba diara nasare. Kidimayu, kidimayu, kidimayu kene samba diara nasare. Kidimayu, kidimayu, kidimayu kene samba diara nasare. Kidimayu, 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 kidimayu kene samba diara nasare. Kidimayu, kidimayu, kidimayu kene samba diara nasare. Kidimayu, kidimayu, kidimayu kene samba diara nasare.